Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Mwambela Info, asante sana kwa kuwa nasi. Kumbuka waweza kutufuatilia kupitia YouTube channel, andika Mwambela TV. Na hii leo tupo katika wilaya ya Korogwe. Shirika la maendeleo BRAC Tanzania limepokea msaada wa mbao 100 zenye thamani ya shilingi 1,600,000 kutoka kwa KISSA GWAKISA, mkuu wa wilaya ya Korogwe, na kwa lengo la kutekeleza na kuboresha miradi mbalimbali ya elimu wilayani humo. KISSA GWAKISA amesema amewapa mbao hizo kwa lengo la kuunga mkono serikali ya elimu bure, huku mbao hizo zikielekezwa katika ujenzi wa kuboresha vyoo kwenye vituo 12 vya mradi huo unaoitwa EELAY, hivyo kukamilisha shughuli za ujenzi wa mradi huo.
Msaada ambao nimeutoa leo ni kwa sababu tunafanya kazi vizuri na BRAC Tanzania hapo wilayani Korogwe. Wanachofanya hawa BRAC, wanakuja wanawekeza katika elimu ya watoto wadogo ambao ni miaka 3 mpaka 5, wanajenga madarasa, na pia watu ambao wako nje ya mfumo rasmi ambao wamekatishwa masomo wanasoma jioni, hasa watoto wa kike. Kwa hiyo sasa yale madarasa wanapoondoka BRAC yanabaki kuwa ni mali ya serikali. Na tukaongea na BRAC kuwaomba kwamba waweze kuongeza program ya kujenga vyoo ili ule uwiano wa watoto ambao wanakuwepo madarasani uweze kuwiana na idadi ya matundu ya vyoo ambayo ipo katika shule. Na BRAC wakatukubalia, waka redesign mradi wao na wameongeza sasa, wametuletea kwamba wanajenga matundu ya vyoo 20.
Mradi wa EELAY, Education Empowerment and Life Skill for Adolescent Girls and Youth Children, umelenga kutoa elimu nje ya mfumo rasmi kwa mabinti waliokosa fursa ya kuendelea na masomo ya sekondari kupitia mfumo wa program ya taifa kwa elimu ya watu wazima.
Korogwe tuna vituo 12 vya masomo kwa watoto na wasichana, na ambao hizi zitatumika katika ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vyoo 20 ambavyo vinatumika katika vituo hivi. Hivyo tunashukuru sana kwa msaada huu ambao kwa sasa hivi hapa Korogwe tuna mabinti 206 ambao wanashiriki katika programu hii ya masomo ya jioni ambayo ni nje ya mfumo rasmi wa elimu ya sekondari, na pia tuna watoto zaidi ya 300 ambao na wenyewe wanatumia vyumba hivi katika kupata elimu ya makuzi na malezi ya watoto kuanzia miaka 3 hadi 500.
Kadhalika, kwa upande wake, afisa elimu ya watu wazima na elimu ya nje ya mfumo rasmi, yeye ameeleza wanafunzi wanaolengwa na mradi huo.
Wanafunzi ambao wanawaendeleza wao ni wale wanafunzi ambao ni miaka 3 mpaka 5. Lakini zaidi ya hayo wamewachukua wale mabinti ambao walikatisha masomo elimu ya sekondari. Wale nao wako zaidi ya 200. Hao ni wanafunzi wengi, sio wanafunzi wachache. Hawa wao wanasoma kuanzia saa 8 na kuendelea. Katika madarasa 12 ambayo yapo, hawa wanafunzi ambao walikatisha masomo wapo katika hizo shule zao 12.
Mpaka sasa kuna mabinti 206 ambao wanasoma masomo ya jioni katika vituo vipatavyo 12 vilivyopo kwenye halmashauri ya mji wa Korogwe. Mbali na kupata masomo hayo ya sekondari, mabinti hawa pia wanapatiwa masomo ya elimu ya stadi za maisha ikiwemo kuhusu masuala ya lishe, hedhi na pia michezo mbalimbali ya ndani na nje ya madarasa ikiwemo ujasiriamali.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.